Ya kwenda nchi ya Korea na kujifunza kile ambacho wamekifanya. Mimi nilitangulia kabla ya wenzangu na nilikwenda kule maalum kabisa kwa ajili ya masomo. Kuna program ambayo inaendeshwa na KOICA ambayo ni Korea International Cooperation Agency kwa muda wa miaka 3. Mwaka jana tulianza kuifanya hapa Tanzania na mwaka huu ambao ni mwaka wa pili tulienda kujifunza kule Korea sasa kwa vitendo, na mwaka kesho itaishia hiyo course. Ni Capacity Building for Film and Stage Play Industry. Vitu vingi sana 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 nimejifunza na nikianza kuviongea hapa sidhani kama nitamaliza, lakini naomba tu ni summarize kile ambacho Korean film industry imewafanya mpaka wafike hapa. Kuna vitu vingi walifanya, lakini hivi vichache naomba nivikazie kwa sababu pengine vitaweza kuleta impact chanya kwenye industry yetu. Cha kwanza kabisa, Korean government ilichukua juhudi za maksudi kabisa za kuhakikisha kwamba industry yao inapiga hatua. Kwa namna hiyo basi wali inject pesa kwa zaidi ya milioni 200 Korean won kwa wakati huo na kutengeneza filamu za kimkakati takriban 10. Katika kuwawezesha maproducer hao 10 na madirector, kutoka hapo sasa watu wakawa wanaendelea kutengeneza filamu na mpaka sasa tunazoziona hizi zinazoendelea kuwepo. Lakini pia hawakuishia hapo, mpaka hivi leo bado kuna taasisi nyingi sana za filamu ambazo zinajihusisha katika kunurture talent mpya, lakini pia kuhakikisha wanaendelea kusupport industry yao na kufika hapa ilipofika. Ukija kwetu sisi Tanzania, mpaka hapa tulipofika sisi ni jitihada za maproducer binafsi. Kwamba Wema amekaa ametafuta mtaji huko alipo anafanya filamu na ni nguvu zetu kiukweli mpaka tulipofika hapa. Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa mzuri wa serikali kuona kuna umuhimu wa wao sasa kuingilia kati, na naamini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ina masikio, imeona na itatenda na itafata namna ambavyo serikali ya Korea imefanya katika kuhakikisha filamu za Korea zinaenda kimataifa. Kingine ambacho serikali yao iliwekea mkazo ni kuna kitu kinaitwa screen quota, ambapo kuna sheria ambayo ni lazima maudhui ya Kikorea yachukue nafasi katika labda TV, televisheni ama cinema. Na kwa sasa hivi ni lazima zaidi ya siku 73 za mwaka mzima filamu ama maudhui ya Kikorea yaonyeshwe kwa hadhira. Kwa hiyo sisi kwetu ipo, unaweza kukuta ipo asilimia 60 40, lakini je, inafatwa? Maudhui ya Kitanzania yanapewa nafasi pana kuonekana kwa watu? Kwa hiyo pengine tukiwekea mkazo kwenye hili kulazimisha maudhui ya Kitanzania yaweze kuonekana kwa watu, pengine tutapata kitu tofauti na hiki ambacho tunacho hivi sasa. Kingine ambacho wanasisitiza sana au wamewekea mkazo ni Film Academy ambayo wenzangu tayari wameongelea. Lakini kwa nini tunasema kuna umuhimu wa kuwa na Film Academy? Utaniambia kwamba hapa kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam wanafundisha filamu, utaniambia labda kuna Tasuba ya Bagamoyo watu wanajifunza, lakini academy hizi hazichukui zile nasema nini qualifications za elimu, kwa sababu unakuta vyuo vingine vijana sasa hivi wanasema huwezi kunielewa kama huna D2. Kwa hiyo kama huna D2 hizi vyuo vingine havikuchukui, pengine unakuwa unajikuta hauna uwezo wa kuingia kwenye hivi vyuo. Na wengi ambao tupo kwenye industry ni tunatokana tu na talanta zetu. Wengi mtu ameamka tu yeye mwenyewe anajua kushika kamera au anajua kuigiza. Kwa hiyo mwingine hana D2, atafikaje huko katika kujifunza? Kwa hiyo hizi Film Academy za wenzetu zinawapa nafasi wale ambao wapo tayari kwenye industry. Kwa hiyo zinawachukua na kuwapa uwezo, kuwajengea uwezo zaidi. Kama mtu ni kwenye editing, basi inampa uwezo wa kuwa editor bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo